Umejisikiaje Mungu kuvusha ukiwa kiongozi wa shule ya Sabato mwaka 2023?
Asante kwa swali zuri, mwandishi wa habari, na tunamshukuru Mungu kiujumla kwa namna ambavyo ametuongoza katika mwaka 2023, na tunaendelea kumtukuza Mungu katika programu hii ama katika mwendelezo, jinsi anavyotubariki, lakini jinsi ambavyo amekuwa akituongoza. Nami binafsi ninamshukuru sana Mungu katika idara hii ya shule Sabato. Nimekuwa na mafanikio yanayotokana na yeye mwenyewe kwa kuwa amekuwa tu ni kiongozi katika kazi hii, na hivyo basi najisikia furaha sana kwa kunivusha tena katika mwaka mwingine wa 2024 kwa furaha kubwa tukifanya kazi yake.
Mwaka 2024 wewe unahudumu katika kazi gani?
Imependeza Mungu tena kurudi katika idara hii ya shule Sabato.
Unajisikiaje kuchaguliwa tena katika mwaka 2024?
Nina furaha kubwa kwa sababu bado kuna kazi sijakamilisha. Na Mungu akikuchagua tena katika nafasi nyingine hiyo hiyo, ujue bado kuna kazi ya kufanya ambayo hujakamilisha.
Pendwa mtazamaji, mbele yako ni mchungaji Kuyenga ambaye ndiye mkuu wa huduma wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kwapole mwaka 24, na leo tunaye live hapa. Hebu tupate maneno mawili matatu. Pastor, Bwana akubariki sana.
Hallelujah.
Karibu sana katika channel yetu, na leo tuko live pamoja na watazamaji wetu. Wewe ni kiongozi wa huduma kanisa la Waadventista wa Sabato Kwapole mwaka 2024. Kwanza, umepokeaje kazi ya Bwana katika mwaka huu tunaoendea 2024?
Kazi ya huduma ni kumhusisha kila muumini ndani ya kanisa kufanya injili. Hakuna kazi nyingine tuliyopewa na Yesu. Kwa hivyo unaona, ukisikia huduma inamaanisha kila mtu ajihusishe na uinjilisti, uongoaji. Na anayeongoza hiyo kazi anahitaji Roho wa Mungu kuliko kawaida. Kwa hivyo nimenyenyekeshwa sana, hata sijui nianze wapi, isipokuwa Yesu mwenyewe ndiye atuelekeze wapi tunaenda.
Mwitikio ukoje kwa kanisa la Waadventista Sabato Kwapole katika kazi ya kumtumikia Mungu kupitia uinjilisti?
Kwa kweli, kwa kuwa ndio kazi tuliyoachiwa, mwitikio ni kwamba kila mmoja ajihusishe. Maana usipojihusisha kwenye kazi ya injili, huna kazi ya kuwepo, huna maana ya kuwepo kanisani. Utume tumeitwa ili tutumike. Kwenye huduma ni kila mmoja ajihusishe kwenye uinjilisti.
Kama mchungaji umekuwa mzoefu kwenye kazi ya Mungu na umekuwa ukifanya kazi kubwa sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Wito gani unawapatia waumini wa kanisa la Waadventista Sabato popote wanapokutazama kuhusu kazi ya Injili hasa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na nje ya Tanzania?
Yaani hata kama uko kwenye kitanda cha mauti ICU, hakikisha unaongoa mmoja kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana akubariki sana.
Una furaha kiasi gani Mungu kukuvusha mwaka 2023 sasa kama kiongozi wa elimu, na mwaka jana na mwaka huu tunaomaliza ulikuwa kiongozi wa ATAPE. Sasa unawaambia nini watazamaji kuhusu mwaka unaofuata ukiwa kiongozi wa elimu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kwapole Arusha?
Asante sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii nyingine tena, amenipatia tena na fursa nyingine ya kumtumikia katika nafasi hii ya kuwa kiongozi wa elimu mwaka 2024. Lakini ikumbuke kwamba mwaka jana 2023, mwaka ambao sasa tunaumalizia, nilikuwa kiongozi wa chama cha ATAPE na tumefanya mengi. Tumehudhuria semina iliyofanyika pale jijini Arusha mwezi wa 4. Kwa hiyo tumejifunza mengi na watu ikumbuka kwamba kanisa la Kwapole niseme ya kwamba ilikuwa ni miongoni mwa kanisa ambayo pengine hawajui maana ya ATAPE ama chanzo cha ATAPE ni kitu gani. Kwa hiyo kwa mwaka wa 2023 kidogo wameelewa nini maana ya ATAPE na kusudi la ATAPE. Lakini kingine nizungumzie pia katika upande wa kuwa kiongozi wa elimu. Mwaka jana 2023, mwaka ambao tunamalizia sasa, nilikuwa kiongozi wa elimu na nimejaribu kufanya jinsi ambavyo Mungu alikusudia nifanye. Jambo la kwanza, nimejaribu kubaini shule ambazo tunapaswa sisi kama kanisa tuwahudumie katika masuala mazima ya kiroho, na nilikuwa nikituma watumishi wahubiri pamoja na wahutubu katika hizo shule.
Mpendwa mtazamaji, tunaye mchungaji mafunzoni Pastor Edwin Leonard Katika sabato ya leo ya meza ya Bwana, kanisa la Waadventista wa Sabato Kwapole, tukiwa tunafunga mwaka wa 2023 tukiingia mwaka 2024, na leo kama tutembelea mahali hapa. Pastor, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umejisikiaje kuwepo hapa kanisa la Waadventista Sabato ikiwa ni sabato ya kufunga kabisa mwaka 2023, kanisa la Waadventista wa Sabato kwapole?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, namshukuru sana Bwana. Imekuwa ni sabato ya pekee ambayo watu wamekutana na Bwana wao. Siku hii ya leo tulikuwa na meza ya Bwana ambayo kwa kweli imeendeshwa kwa utaratibu mzuri na kila mmoja amefurahia kuwepo katika sabato hii ya leo.
Wewe umekuwa ni mtumishi wa Bwana, umetumika sehemu mbalimbali na leo uko mahali hapa.
Ndio.
Unajisikiaje Bwana kukuvusha kwa mwaka mzima sasa tukienda mwaka 2024?
Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Wapo ambao tulianza wote mwaka 2023 Januari, lakini mpaka sasa hawapo tena. Namshukuru Mungu sana kunivusha na kunifikisha katika sabato ya mwisho kwa mwaka 2023.